Naam, uhali gani mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tuungane hapa kwenye kipengele cha Amka na Jamvi ambacho kinakujia kila siku kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Nikualika siku hii ya leo si mwingine ni mimi Zuliha Isa, lakini sitakuwa peke yangu humu ndani, niko na Lulu Lingo. Tuko kwa sote hapa kwa pamoja tuweze kukuletea udondozi huu wa magazeti pamoja na uchambuzi, ikiwa tutaanza na gazeti la Jamvi la Habari, lakini pia kuna magazeti mengine hapa ikiwemo Mtanzania, Mwananchi pamoja na Nipashe na mengine. Moja kwa moja hapa nitaanza na Jamvi la Habari, gazeti kama ilivyo ada, muonekano wake ukurasa wa mbele ikiwa inaonekana hivyo na habari yake ikisema mapinduzi daima. Dr. Shein ataka waasisi wa mapinduzi waendelee kuenziwa na waliofariki waombewe dua. Lakini kwa sasa katika watu 14 waliokuwa katika kamati ya mapinduzi, mmoja tu ndiye aliye hai, anatajwa ni Brigedia Jenerali Ramadhani Haji Faki. Aha, lakini wengine ambao wameshafariki ni Saif Bakari, Abdurrahmani na Tepe, Yusuf Himidi, Saidi Buvai na wengine wengi tu hapo utawapata ndani ya ukurasa huu wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Wakati habari nyingine hapa ukurasa wa mbele gazeti hili Jamvi la Habari unazipata habari nyingi. Upande wa kimichezo tunaye Lulu Lingo hapa atatujuza kiundani.
Katika gazeti la Jamvi upande wa michezo, habari kubwa kabisa inatuambia Tanzania ya wafundisha soka Burundi. Hawa ni vijana chini ya miaka 17, timu ya taifa ya wanawake hii jana tumeishuhudia ikiwa kwa kipigo cha magoli 5-1. Timu ya taifa Burundi ni katika harakati zile za kufuzu kombe la dunia. Na habari nyingine tunaambiwa kocha Msauzi atua Yanga kuongeza nguvu.
Habari nzuri hiyo.
Hii ni katika sakata la usajili wa dirisha dogo ili watu wakiamua kuimarisha vikosi vyao, na Yanga wameonekana wakitilia mkazo sana haswa katika upande wao. Inaonekana ni timu ambayo pekee ndio inayosajili sana kuanzia kocha mpaka wachezaji. Labda tuone wakirudi itakuwaje. Habari nyingine kutoka nje ya kimichezo tunaambiwa wachezaji 10 wenye thamani kubwa zaidi duniani.
Haya.
Sasa ili uwafahamu basi pata gazeti lako la Jamvi la Habari.
Na nani hao? Ukurasa
Huu ni ukurasa wa 22 ndo ambao unakupa orodha ya wachezaji wote hao ambao ni bora duniani.
ambao ni bora.
Basi
Haya, tukiachana na wachezaji hao 10 ambao ni bora, sasa tukamate gazeti la Mtanzania moja kwa moja hapa. Tunaambiwa Dr. Shein atoa onyo. Onyo lipi hilo? Asema Zanzibar ni nchi ya mapinduzi, haiwezi kuvurugwa. Lakini makusanyo ya mkosha mbioni kuongeza mishahara. Haya, habari nzuri hiyo kwa Zanzibar, si ndio? Haya, lakini habari hizo ipata hapo ukurasa wa 4, wakati ukurasa wa pili hapo inasema Kubenea ataka mchakato kumuondoa meya wa Dar es Salaam urudiwe. Haya, habari hiyo ukurasa wa pili. Wakati OCD ofisa ushirika matatani kwa tuhuma za rushwa. Kwa ufupi tu hapa mtazamaji, ngoja nikusomee ni kwamba mkuu wa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu Dr. Joseph Chilongani ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani humo kumchunguza mkuu wa polisi wilayani humo OCD Elisante Olomi na ofisa ushirika wilaya hiyo George Budodi. Haya, rushwa imekuwa ni kubwa sana, sijui tatizo ni nini?
Mchaga huyo, Uromi Mchaga.
Kwa hiyo kama Mchaga ndo rushwa lazima iwe au?
Sioni wamsamee tu.
Haya bwana, sheria lazima ifuate.
Sioni kesi.
Sheria lazima ifuate mkondo wake. Ukurasa wa 4 hapo itakujuza kwa uzuri tu. Wakati habari nyingine hapa upande wa kimichezo na burudani, Lulu, naona nikuachie hapo utujuze kiuzuri tu.
Hey, kuna habari ya kwanza, tuanze na hii habari ya burudani hapa ambayo inapatikana ukurasa wa 21 kwenye gazeti la Mtanzania.
Diamond.
Unaambiwa kwamba Diamond awaza kupagawisha Qatar 2022. Hii ni nahisi ni kombe la dunia hili, maana juzi tumeona ameperform kwenye tuzo za Afrika za kuchagua.
Kwa hiyo anajiandaa, si ndio?
Kwa hiyo anajiandaa, labda anaweza akaja kuwa mwanasoka huyu, tumwombee Mungu. Lakini kuna habari nyingine kutoka ukurasa wa 23 gazeti hili la Mtanzania tunaambiwa Aubameyang aomba radhi.
Haya.
Tunajua alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa juzi wa ligi kuu, labda ndo sababu ya kuomba radhi nahisi. Lakini sasa ili mtu ujue kwa nini ameomba radhi, basi gazeti la Mtanzania.
Ukurasa wa 8.
Lakini nyuma ya gazeti hili la Mtanzania pia kuna habari nyingine, habari kubwa hapa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili tunaambiwa kwamba Simba Mtibwa Sugar kumalizana ubishi. Ni leo
Ni leo saa ngapi labda?
saa mbili, saa mbili na robo watu wao watakutana pale kwenye fainali za Mapinduzi.
Ili watu saa 2 usiku.
Sasa hapo ndo tutamaliza nani ni nani. Hapa anakutana huyu ni bingwa Simba, ni bingwa wa Tanzania mtetezi.
Basi ngoja mimi hapo ni beti, ngoja ni beti hapo.
Beti kabisa mapema.
Hapo mimi naona hapo.
Lakini utampa nani? Kwa sababu hii kidogo ni ngumu. Simba huyu yale mashindano ya Mapinduzi ameyazoea, amefika fainali hata mwaka jana alitoka kwenye huyu Mtibwa ni hiki ni chuo, wenyewe wanazalisha wachezaji.
Basi sawa, basi si beti tena, tuendelee. Si beti tena, tuendelee.
Sasa wewe utajua mwenyewe sasa. Lakini habari nyingine ya kiburudani tunaambiwa kwamba Jux atamani mtoto wa kike.
Habari nzuri hiyo. Atapata tu inshallah.
Haya, habari nyingine basi hapa ya mwisho ni hii, itakuwa imekuwa kwenye magazeti yote bwana, maana ni habari kubwa kwenye upande wa michezo.
Haya. Ipi hiyo, ipi?
Tanzania ichakaza Burundi 5-1.
Kwa moja. Haya, kama ni habari nzuri na kweli tumeipokea kwa mikono miwili, ilikuwa ni habari nzuri kweli kweli. Na moja kwa moja sasa tuelekee kwenye gwiji la habari. Aha, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Habari Leo, muonekano wake ukurasa wa mbele ikiwa inaonekana kama hivyo mtazamaji unavyoona. Wakati habari yake hapa ikisema mafanikio 14 ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni yapi hayo? Ukurasa wa pili itakujuza kiundani hapo. Wakati vyakula vya panda Bashi atoa matumaini, asema debe la mahindi lenye ujazo wa lita 20 lilikuwa likiuzwa shilingi 5,000 miezi michache iliyopita, lakini sasa linauzwa shilingi 14,000. Kwa kweli hapo bei imepanda kwa kweli.
Hatua kubwa sana hiyo.
Kurasa wa 3 hapo mtazamaji, utaweza kupata majibu hapo gazeti hili la Habari Leo.
Hatua ni kubwa.
Wakati habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais Dr. John Magufuli. Lakini neema yazidi kumshukia kijana aliyefanya maajabu kidato cha 4. Ni nani huyo? Utamjua hapo ukurasa wa pili. Wakati ukurasa wa 4 inasema sakata la meya Dar es Salaam lachukua sura mpya, ni kivipi? Ukurasa wa 4 hapo itakujuza kiundani kabisa. Lakini anayedaiwa kutapeli viwanja 51 mikoa 7 iliyopita anaswa. Ni nani huyo? Pengine ni ndugu yako. Ukurasa wa 4 hapo. Sasa ikawa ndugu yako Lulu, usicheke. Ukurasa wa 4 hapo takujuza kiuzuri tu hapo. Labda katika upande wa kimichezo Lulu.
Sasa shida ni kwamba hata nikimjua hatuwezi kugawana viwanja vyenyewe, vinarudi kwa wenyewe sasa.
Usijali, unaweza ukamsaidia hata katika rufaa nini hapo.
Gazeti hili la gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, kwenye upande wake wa michezo, story kubwa kabisa tunaambiwa Mtibwa Sugar Simba ni fainali ya kisasa Mapinduzi leo. Kama nilivyokuambia watu wa babe hawa, huyu mmoja chuo cha mpira, huyu mwingine ni bingwa mtetezi Mapinduzi kule.
Na umenikataza hapo nistabiri, kwa hiyo sisemi kitu.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia soka la aina yake. Hawa ni watu ambao wanasumbuana sana hata kwenye ligi kuu huko. Under 17 hawa ni wanawake chini ya miaka 17, yajiweka pazuri kombe la dunia. Ni baada ya jana kushusha kipigo cha mvua ya magoli katika uwanja wa Taifa hapo jijini Dar es Salaam.
Cha bao 5.
Lakini habari ya michezo tunaambiwa kwamba Diamond, Nandy, Harmonize waangukia pua tuzo MVP. Ni kivipi? Basi pata gazeti la Habari Leo ukurasa wa 21 unakujuza kila kitu ambacho kimehappen hapa.
Haya, moja kwa moja mtazamaji, sasa tupindukie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kama ilivyo ada hapa tulishakujuza mwanzo kwamba tutakuwa na magazeti kadha hapa, na sasa tunaligeukia gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele ikiwa na muonekano huo hapo, wakati ukurasa wa nyuma ikionekana hivyo. Na moja kwa moja hapa sasa ukurasa wa mbele inasema marufuku ujenzi wa nyumba bila kibali. Haya ni maeneo yote ya mijini, waziri afunguka kuhusu utaratibu mzima kuwa utakuwaje. Naendelea hapo ukurasa wa pili. Wakati hapa habari picha ikimwonyesha Dr. Ali Mohamed Shein, lakini habari yake ikisema Shein adokeza ongezeko la mishahara. Habari nzuri hiyo kwa Wazanzibari na wafanyakazi wote. Na habari hii ukurasa wa pili hapo utaipata. Haijakugusa hii wewe?
Imenigusa shekeli hiyo.
Sasa mbona hujasema kitu?
Unajua ni kitu kikubwa sana kwa mtu yoyote anayefanya kazi yoyote, hata wewe naamini hapa tuko kazini, jambo la kwanza kabisa ni mshahara.
Ndio leo Mchange anakuja anasema wafanyakazi wangu wote bwana, mimi sasa hivi nawaongezea mshahara. Hivyo unaionaje hiyo?
Baba, mama,
Maana mpaka nimeitwa baba. Hebu imagine jinsi kuongezewa mshahara nimeitwa baba.
Umeona ilivyokuwa ni hatari sana.
Jamani jamani.
Na si kwa Wazanzibari peke yake. Hii habari sio nzuri kwa Wazanzibari, kama tunavyojua tunaingiliana Zanzibar, Tanzania.
Kwa hiyo kuna hati hati.
Kwa hiyo yani hii kuna kahaueni tuseme Tanzania bara na visiwani kwa ujumla.
Basi iwe hivyo na huku sisi pia tuonekane. Haya, ukurasa wa 3 hapo ni kwamba Chadema sasa yapania majimbo Dodoma 2020. Habari hiyo iko hapo vyema tu ukurasa wa 3. Wakati ukurasa wa 4 hapa inatuambia profesa aona tatizo kasi ongezeko la watu nchini. Haya, kwa kweli.
Ndio maana kuna joto.
Sasa inahusiana nini na ongezeko la watu?
Tumeshonana.
Sio kweli bwana. Upande wa kimichezo Lulingo yuko hapa.
Upande wa kimichezo hapa. Hapa hapa kabla sijageuza gazeti hili la Nipashe kuangalia kurasa za nyuma zinasemaje, kuna habari kutoka ukurasa 32 inatuambia kwamba Simba ni kombe tu. Itakuwa hii inazungumzia mapinduzi au namna gani vipi? Basi itabidi upate gazeti lako Nipashe ili uweze kujua habari hii kwa undani zaidi. Lakini katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Nipashe upande wa michezo tunaambiwa Mourinho akiri Spurs haitasajili. Huyu ni kocha Jose Mourinho, kocha wa Spurs huyu anasema haitasajili. Sasa sijui ametosheka na wachezaji alioko nao.
Inawezekana.
Basi mtu unatakiwa ulipate gazeti hili la Nipashe. Habari hii inapatikana kutoka ukurasa wa 30. Tunaambiwa kwamba Simba ni kombe tu. Habari hii imetoka ukurasa wa mbele kabisa na ndio ukurasa 32 wa gazeti hili.
Ukurasa wa mbele.
Kwa hiyo habari kamili iko hapa. Ni marudio ya fainali ya mwaka 2015. Katwila asema ni fainali ngumu ila Mtibwa Sugar itapambana huku basi.
Itaendelea vyema hapo.
Haya, tunaambiwa kwamba Tanzania ni mwenyeji wa kombe la Kagame, mashindano haya ya Kagame. Bingwa mtetezi, naogopa kukosea lakini nahisi ni Azam. Ni Azam kama sijakosea ndio bingwa mtetezi.
Haya. Basi ogopa hivyo hivyo. Ogopa hivyo vile sije ukaja kukosea hapo ikawa shughuli, si ndio?
Mambo na siku hizi mitandao yetu ya kijamii hii. Kamata gazeti jingine.
Haya bana. Sawa, mtazamaji, tunaendelea hapa sasa hivi tunakamata gazeti la Jiji hapo ukurasa wake wa mbele ikiwa na muonekano huo hapo, wakati ukurasa wa nyuma pia ikionekana hivyo. Na moja kwa moja hapa nikikutaarifu ukurasa wake wa mbele, habari ya kwanza inasema Shaka anasema mnaobeza mapinduzi ruksa kuhama nchi. Haya. Ukurasa wa pili hapo itakujuza vizuri tu, wakati ukurasa wa 3 inasema miaka 56 ya mapinduzi Zanzibar, Shein aonya. Kwa uchache tu hapa mtazamaji ni kwamba avunje ukimya kasi ya ukuaji uchumi Zanzibar, lakini asisitiza misingi ya kudumisha muungano, na wakati huo huo azungumzia uchaguzi, elimu, matibabu bure. Haya, habari hiyo ni ukurasa wa 3 hapo, wakati ukurasa wa 4 hapo inasema waajiri wasiolipa michango NSSF kushtakiwa. Haya tena, ukurasa wa 4 hapo itakujuza tu vizuri, wakati ukurasa wa 3 hapo inasema Maalim Seif hana haki kuihoji SMZ. Hayo ni maneno ya Amur. Wakati ukurasa wa 5 hapa ni kwamba Mabula awaweka kitimoto wakuu 6 idara ya ardhi. Una cha kuzungumza hapo?
Habari hii wanaobeza mapinduzi ruksa kuhama imenigusa kwa namna moja ama nyingine.
Bibi, na wewe ni mmoja wapo.
Si mmoja dada tafadhali.
Vipi sasa?
Si mmoja wapo, lakini unajua tukizungumzia mapinduzi kama nilivyotangulia kukuambia hapo mara ya kwanza, huu ni muungano wa kwetu sisi na Wazanzibari. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanachukulia kwamba hakuna haja ya kuwa na huu umoja.
Ya kuendelea kuungana.
Sasa unajua hata hawa tunaosikia vita sijui nini huwa zinaanzishwa na chokochoko. Kwa hiyo ukishakuwa na chokochoko tu ndo hizi ubezaji hizo ni chokochoko.
Na ndio maana wakiwa
Kwa hiyo ukishaleta chokochoko ina maana unachokitafuta ni uvunjifu wa amani.
na sisi hatutaki kuvunjiwa amani.
Mkishavunja amani tena ndo sasa kuliko kuwa na wavunja amani bwana, tuwatafutie nchi. Sijui dunia ina nafasi tuanzishie kanchi kao.
Hamna hiyo kitu. Habari hiyo mtazamaji, ipo ukurasa wa 2 hapo upande wa kimichezo. Lulingo yuko hapa tu atakujuza kiuzuri.
Hapa ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili tunaambiwa kwamba kocha aliyeikataa Zamalek atua Yanga. Ni kocha gani huyu?
Nani huyo?
Basi jipatie gazeti lako hili la Jiji ili uweze kupata habari hii, na iko katika ukurasa wa 23 ambao ndio ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili. Lakini tunaambiwa pia kwamba Simba Mtibwa kazi moja leo. Kazi gani hiyo? Kuwania kombe la Mapinduzi. Nani atachukua?
Dakika 90 zitaongea.
Basi dakika 90 zitazungumza. Habari yetu hii inaendelea kutokea kwenye kila gazeti ambayo inapatikana ukurasa huu wa nyuma wa 23 wa gazeti hili. Tunaambiwa kwamba Tanzania U under, hii inamaanisha chini ya miaka 17, under 17 yaipiga Burundi 5-1. Hiki kipigo ambacho kimegusa kila mtu.
Habari.
Kama ni msiba huu, umepoteza baba, mama, yani umebaki peke yako.
Haya bwana, sawa. Moja kwa moja hapa sasa tuelekee gazeti huru la kila siku, ni gazeti la Majira hili. Aha, ukurasa wake wa mbele hapo inasema watakaochezea amani Zanzibar waonywa vikali. Lakini ni Rais Shein asema suala la kudumisha amani halina mbadala. Aanika mafanikio ya miaka 56, lakini Rais Magufuli, Mwinyi, Mkapa, Kikwete wapamba sherehe hiyo ambayo ilifanyika jana hapo. Haya, habari hiyo kwa ukurasa wa 4 hapo.
Zanzibar.
Wakati habari picha ikiwaonyesha hapo viongozi hao kwa uzuri tu akiwemo Rais Dr. Ali Mohamed Shein na wengine wengine hapo. Na habari nyingine hapo ukurasa wa 4 ikisema Chadema yapaza kilio cha katiba kwa Rais Magufuli, ni juu ya nini hapo ukurasa wa 4. Lakini sakata la meya Dar es Salaam bado pasua kichwa, ni kivipi? Ukurasa wa 4 itakujuza kiundani tu hapo. Wakati fedha za wamachinga za msimamisha afisa kazi, za mtokea puani au ni nini? Ukurasa wa 5 hapo itakujuza mtazamaji kiundani tu hapo.
Basi tusome ukurasa wa 5.
Wakati shaka awashukia wanaobeza mapinduzi, ukurasa wa 11 itakujuza vizuri hapo. Na wakati huo huo nikisalia hapo ukurasa wa 11 ni kwamba Simba Chawene akifungia kiwanda cha nondo. Cha wapi hicho? Ukurasa wa 11 kitakupa majibu. Wakati muonekano, habari nyingine hapo ukurasa wa 7 inasema mume amuua mkewe kwa madai ya kuchepuka. Hivyo huo. Muonekano wa gazeti hili ukurasa wake wa mbele ikiwa inaonekana hivyo sambamba na ukurasa wa nyuma. Upande wa nyuma huku yupo sports lady wetu hapa.
Habari yetu kubwa bado inabakia kuwa ni ile ile ya Tanzania kuiburuza Burundi, na Majira wenyewe wanakwambieje? Tanzania wasichana umri chini ya miaka 17 wafanya kweli taifa. Waitandika Burundi bila huruma. Unapiga uangalie usoni inaitwa. Unatandika tu za uso, za pua, za masikio, za wapi, wewe unapiga tu. Huu ni ukurasa wa mwisho kabisa na habari yenyewe ukurasa wa 23 na habari yenyewe iko hapa hapa. Katika ukurasa huu wa 23 pia tunaambiwa Simba na Mtibwa Sugar kuwa paraa Wazanzibari leo. Wazanzibari leo watakuwa wanashuhudia soka.
Raha tu.
Alafu uzuri ni kwamba Simba ni timu kubwa Tanzania. Tunapozungumzia Tanzania tunazungumzia Simba, tunazungumzia Tanzania bara na visiwani. Kwa kule na kwenyewe wana mashabiki. Lakini unapoizungumzia Mtibwa, Mtibwa pia ni timu ambayo Zanzibar pale ina historia kubwa sana na inapendwa kutokana na
Kwa hiyo hapo nataka kusema nini?
yani Wazanzibari leo ni furu burudani. Yani Mtibwa na wakwake leo, Simba na wakwake.
Aha. Basi sawa, ngoja tuone hapo baadaye baadaye mambo yatakavyokuwa.
Tunaambiweje? Yanga yashusha kocha mpya wa viungo. Yupi? Afu kama mzungu huyu. Basi ili ujue. Kamata gazeti lako la Majira ukurasa 23 una habari kamili kabisa.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja hapa tunapindukia gazeti la Mwananchi bila kupoteza wakati. Linasema jinsi mikoa ilivyochuana matokeo kidato cha 4. Ni mikoa gani hiyo? Kwa ufupi tu ni kwamba Kilimanjaro haishikiki, Dar es Salaam yatoa wanafunzi wengi waliopata 0 na daraja la kwanza. Haya, habari hiyo hapo utaipata vyema. Wakati ikiendelea hapa kwa uchache tena ni kwamba Mghwira asema hajaridhika na hali ya elimu mkoani Kilimanjaro, lakini RC Mtaka ataja kinachoubeba mkoa wa Simiyu. Je, ni kitu gani hicho? Ukurasa wa 4 hapo kitakujuza kwa uzuri tu. Wakati ukurasa wa 3 ni kwamba Magufuli aonya wanaozusha watu kupotea. Haya, ukurasa wa 3 hapo utaipata vyema hapo. Na ukurasa wa 2 inasema Rais Shein atoa ahadi kuongeza mishahara.
Wafanyakazi chekeni tu hapo, mishahara inaongezwa, si ndio?
Hebu tupe hiki kipande kidogo cha Magufuli aonya watu wanaozusha kupotea kilichopo hapo.
Haya. Kwa uchache tu hapo mtazamaji, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Magufuli amelitaka jeshi la polisi kuwakamata na kuwashitaki watu wanaovihusisha vyombo vya ulinzi na usalama ikiwamo idara ya usalama na taifa, yani TISS, na matukio ya kupotea na kutekwa kwa watu. Haya, inaendelea vyema hapo ukurasa wa 3 mtazamaji, fanya tu kupata nakala yako hapo ili uweze kujua kiundani kabisa. Haya, nikimalizia hapa ukurasa wa 25 inasema waendesha bodaboda waonywa kubeba wanafunzi mishikaki. Kuna habari picha hapa inaonyesha bodaboda akiwa amebeba wanafunzi watano katika pikipiki hiyo.
Ni hatari sana hii.
Yaani nyuma amekaa wanne, mbele kakaa mmoja na yeye mwenyewe, yaani jumla 6 na yeye mwenyewe ukiunganisha na yeye dereva.
Mbele ya dereva kuna mwingine, ukiunganisha na dereva. Sio nzuri.
Kwa hiyo hii ni hatari sana.
Na hapo unaweza ukakuta mzazi anajua kwamba mwanae anaenda shule labda kwa mguu, si kwa nini, hata hajui kama kuna hilo jambo ambalo limetokea.
Alafu kuja kutokea ajali hapo, atakayepewa lawama sijui ni nani kati yao.
Boda boda kwa sababu ni mtu mzima na ameona hao ni watoto. Hata kama ni kuwasaidia sio kwa staili hiyo.
Haya, ukurasa wa 25 itakujuza kiuzuri hapo. Wakati mvua ya kata mawasiliano ya kata kwa saa 4 huko mkoani Dodoma. Yaani baada ya mvua kunyesha kata na kata mawasiliano yakawa yamefanyaje? Yamekatika. Sijui nimeeleweka hapo. Ukurasa wa 26 mtazamaji, hapo itakujuza kiuzuri tu. Wakati chanjo ya homa ya ini yaibua sintofahamu huko mkoani Moshi. Kivipi? Ukurasa wa 8 hapo. Upande wa kimataifa habari inasema waandamanaji wataka viongozi wa juu huko Iran wajiuzulu. Haya, ukurasa 28 itakujuza kiuzuri tu hapo. Wakati ukurasa wa 3 inasema Kubenea alivyozichambua tuhuma za meya wa Dar es Salaam. Naona hii habari imetokea sana eh?
Sana meya ni mtu mkubwa huyo, kwa hiyo si kitu cha mchezo mchezo. Hata anapotaka kutolewa lazima sheria zifuatwe, kuwe kuna mkutano hapa na pale, unaelewa. Sasa ni kuchekesha. Mtoto wa jirani yetu bwana akapata division 0. Anaulizwa hii 0 vipi, mbona ulikuwa unaenda shule kila siku? Joto.
Kwa hiyo joto.
Joto linasingiziwa. Joto sijui linahusika hapo. Haya bwana. Ni Mwananchi ukurasa wake wa nyuma kabisa. Ukurasa wa 32 tunaambiwa Tanzania yajiweka pazuri tennis Afrika. Hawa ni wanawake hawa. Jana wamekipiga jimkana pale. Tanzania, yani mimi kuna, yani kwenye upande wa michezo kwa upande wetu wa Tanzania na enjoy.
Lulu bwana, yeye ni unajua.
Unajua kuna kitu nafurahi sana kwa sababu gani?
Mimi bado nafurahi na huyo ambaye alipata zero hapo anasema joto. Yaani ilikuwaje? Ilikuwaje?
Wewe ungejibuje?
Hebu tuendelee, nitacheka.
Joto umetaitiwa. Wewe joto. Hapo mama naye akati anauliza anatoka jasho.
Kwa hiyo
Mpataje zero joto mama? Umeona jimkana jana watoto hao walikuwa watoto wa kike hawa chini ya umri wa miaka 14. Wamekipiga tennis pale na Tanzania imeibuka. Kwa hiyo jana huku wakati 17 wanapiga taifa, jimkana kule na wenyewe wanapiga mtu.
5 na huku raha sana.
Yaani raha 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 raha. Na miezi ijayo hapo tena tutawashuhudia tena kaka zao. Full burudani. Kuna kitu fulani nakiona kwenye soka la Tanzania.
Hebu tabiri, tabiri hapo.
Tutafika mbali sana.
Kwa kweli na mimi naona, ila wewe umenibia jibu langu.
Tutafika mbali. Tukiendelea kwa mwendo huu tutafika mbali. Tunaambiwa mbinu kuzibeba Simba Mtibwa. Ni mbinu gani hizo?
Ukurasa wangapi?
Basi hakikisha unapata gazeti lako la Mwananchi na habari hii inapatikana ukurasa wa 32.
Haya, tukihitimisha Lululingo na gazeti hili la Times Observer la Kiingereza hili, ukurasa wake
Kimombo wenyewe wanasema.
wa mbele hapa inasema
Tuiane razi hapa.
mapinduzi daima. Aha, ni jana hapo ilitokea. Ukurasa wa 4 hapo inakujuza, lakini Shein anasema malengo yote ambayo waliyapanga yamefikiwa tayari katika kipindi cha mapinduzi tayari, yamefikiwa.
Miaka 56 hiyo, jambo la kushukuru sana.
Lakini unyanyasaji na unyonyaji pia katika kisiwa cha Zanzibar havipo tena. Yaani sasa hivi mambo ni mukide.
BA mizani imebalance.
Kurasa wa 4 hapo inakujuza kiundani tu, lakini miradi ya JPM inavyoipaisha bandari, ukurasa wa 3 hapo.
itakujuza kiuzuri tu kimichezo mama.
Tunakuja huku tena kwenye michezo. Habari kubwa kabisa hii ni ya kimataifa, inatoka Kenya. Tunaambiwa Ruto na Chepkirui, majina ya Kikenya ya Chepkirui, wavunja rekodi ya kukimbia. Wamekimbia kilomita 10 kwa dakika 26 tu. Unaweza?
Ah, we.
Tukitoka hapa tunakimbia jioni leo.
Kwani tumepanga au?
Ndo nakwambia sasa mimi hapa lazima tuvunje rekodi ya Chep ya Kirui.
Huwezi ukaniambia tu tunakimbia.
Haya, tunaambiwa kwamba Eriksen huyu mchezaji wa Spurs alikuwa ame agree, yani amekubali, ame sign deal na Inter Milan. Watu wanaondoka, wanatoka na huyu sio kuhama tu timu, huyu amehama na ligi.
Habari nzuri hiyo.
Unajua tuna ligi sijui za Spain, England, Serie A, huyu kahama kabisa na ligi yenyewe. Kaenda huko Inter Milan. Tunaambiwa kwamba hii habari nyingine hii inapatikana ukurasa wa 21. Tunaambiwa sababu tatu za kuonyeshwa kadi nyekundu Aubameyang. Huyu ni nahodha wa Arsenal.
Zipi hizo?
Katika mchezo wao wa ligi juzi alionyeshwa kadi nyekundu. Sasa sababu zilizofanya akapewa kadi hiyo nyekundu ambayo kwanza ilionekana ina utata. Sio kadi, ni kadi. Kadi yenyewe
Kwa hiyo kuna kadi afu kuna kadi. Kuna kadi afu sio kadi au?
yani watu wanasema sio hii kadi ya Auba kwanza mara ya kwanza alitoa ya njano. Lakini kaonekana wachezaji huyu anatakiwa nyekundu, VAR kahusika.
Unajua unanionea sana. Yaani unanionea.
Unielewi, unapata tabu. Sasa sikiliza, VAR hapa kwenye VAR hapa.
Subiri kwanza.
Ngoja nikuache kidogo.
Sawa, mtazamaji Jamvi Online TV, sisi ndo tunahitimisha hivyo udondozi wa magazeti katika siku hii nzuri ya leo, siku ya 13 ndani ya mwezi huu wa kwanza, si ndio eh? Mwaka 2020. Ukiwa nami Zuleha Isa sambamba na mwenzangu hapa Lulu.
Lulu Ringo. Ila mimi nasikitika. Ingekuwa mwaka jana sasa tushamaliza mwaka.
Jamani, huyu vipi? Mbona turudisha nyuma tena?
Tunaenda taratibu sana.
Haya bwana mtazamaji, mpaka wakati mwingine.